Na sasa tugeukie Hadubini habari kwa kina. Mkazi mmoja wa Ubungo Makoka jijini Dar es Salaam, Ivona Gabriel, ameomba serikali kuchunguza na kuchukua hatua kuhusu tukio lililosababisha mtoto wake kukatwa mkono baada ya kile kinachodaiwa kuwa ni uzembe katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala kutokuwa makini wakati wa kumhudumia mtoto huyo. Mama huyo amemweleza mwandishi wetu kuwa kutokana na uzembe huo hivi sasa mtoto wake amepata ulemavu wa kudumu. Hadubini habari kwa kina na kuletea undani wa taarifa hiyo na Ngarai Ole Kimosa.
Ni machozi ya mama akililia kiungo cha mtoto wake. Mtoto mwenye umri wa miezi 5 sasa amekatwa kiganja cha mkono kushoto baada ya kupatiwa huduma matibabu kupitia mshipa wa mkononi na kupelekea mkono huo kuharibika na hatimaye kiganja chake kuondolewa kabisa. Kila mama anapokuwa katika hali hii hutarajia kupata mtoto aliyekamilika, na ndivyo mtoto huyu alivyozaliwa akiwa na viungo vyote na afya ya kutosha. Siku 10 baadaye mtoto anaelezwa kupata homa kali na hivyo kupelekea kurudi hospitalini alikojifungulia na kuelezwa kuwa mtoto amepata maambukizi, hivyo anapaswa kulazwa ili apate tiba ya sindano 14. Hadubini habari kwa kina yazungumza na mama wa mtoto huyo anayeitwa Ivona Gabriel anayeishi Ubungo Makoka jijini Dar es Salaam.
Nikamwambia sasa ina maana hapo hizo sindano 14 ina maana nalazwa kwa siku ngapi? Wakasema kwa wiki. Akawa amewekewa kanyula. Siku hiyo ya Jumanne ilikuwa ni usiku jioni. Ilikuwa saa 2. Siku yake alivyowekewa kanyula Jumanne, Ijumaa mtoto alivyochoma sindano asubuhi akalia sana. Alivyolia sana asubuhi hiyo nikampeleka kwa manesi waliokuwa zamu. Nikamwambia manesi, mtoto wangu analia sana. Ni wakasema hapana, wewe mtoto hujafanyaje? Hujamnyonyesha. Mnyonyeshe vizuri. Nikasema nimemnyonyesha, mbona nimenyonyesha vizuri? Mtoto mbona analia sana? Na wenyewe wakashtuka, kwa nini analia sana? Labda hujamnyonyesha, mweke kwenye ziwa, mtoto hakunyonya. Bado ana ile ile kanyula na hatukujua ni tatizo ni nini. Manesi wakaanza kupima vipimo mbalimbali, hakujulikana tatizo ni nini. Ikawa imefika jioni kwenda kuchoma sindano. Sindano hiyo ya jioni Ijumaa, ndo nesi mwingine alikuwa zamu mwingine, akawa amefanyaje? Ameona tatizo nini? Akasema tatizo hii itakuwa ni kanyula. Akawa ameona vile vidole viwili vikawa vyeusi. Nikamuuliza tatizo ni nini? Akasema tatizo ni hii. Alivyoifungua ndo mkono kiganja chote hiki kikasambaa kikawa cheusi. Hivi vidole vitatu vikabaki havikuwa vyeusi, lakini huku kukasambaa kukawa kweusi. Ni baada ya hapo nikaambiwa mtoto mweke kwa pani, hii ni damu imefanyeje? Imevilia, ambayo ndio usiku wa Ijumaa. Nikamweka kwa pani Ijumaa, Jumamosi nikamweka kwa pani. Lakini baada ya hapo mtoto alikuwa anachoma sindano za matakoni, hawakumwekea tena kanyula. Baada ya hapo Jumamosi namwekea tu kwa pani, dokta wa watoto akapita, nikamuonyesha dokta wa watoto, mnaona? Akasema hamna, sisi tulivyokuambia kumweka wapi? Mweke kwenye kwapa. Hiyo ni damu imevilia. Hiyo Jumamosi ikapita. Kadri inavyozidi siku zinaenda, mkono ndo unazidi kubadilika. Jumamosi hiyo jioni vidole vikanyauka. Vikanyauka vyote. Mimi nikashangaa, nikarudi tena kwa dokta alikuwepo. Nikasema kwa nini dokta inakuwa hivi? Akasema wewe dada, mbona utuelewi? Kwa nini usituelewe? Sisi unatufundisha kazi. Nikasema hapana dokta.
Mkono mweusi, anaelezwa damu imevilia na kutakiwa kuuweka mkono huo wa mtoto kwa pani, akielezwa kuwa ndio tiba yake. Ikawaje?
Jumapili akapita dokta wa watoto, alikuwa ni mwanamke, ni sister, akapita. Akasema hapana, hii hali sio ya kawaida. Hii hali sio ya kawaida. Madokta waongo sana. Kwa nini wamekuchelewesha hivi? Ngoja twende kwa masajali. Twende kwa masajali tuone ili hiki kitu tunakifanyaje. Tukafika kule, kabla hatujafika kwa masajali tulimkuta ni mama alikuwa anaongea na simu. Mimi niko mlangoni, yeye yuko ndani na yule sister ashatangulia.
Mimi mwanangu nilikuwa nimembeba hivi, mkono huu umetangulia hivi. Yule nani akashtuka, alikuwa anaongea na simu, akashtuka. Akasema, "He, nini hicho?" Huyo sajali, huyo mwanamke, nini hicho? Nani yule sister akasema nisikilize kwanza. Akasema sikusikilize, nishaona. Yaani tatizo lenyewe nishaliona, kwa hiyo sikusikilize. Naomba moja kwa moja mpe rufaa aende wapi? Muhimbili. Kwa kweli hiki kitu mlichokifanya mmeenda kinyume sana. Nilivyofika kesho yake Jumatatu ndo madokta wakapita. Kupita ndo wakamfikia mwanangu kwenye kuna round. Kila mtoto anaonwa na mama yake, anaelezea mtoto amekuaje, amekuaje, yeye imekawaje. Mimi nikafikiwa hiyo Jumatatu. Nilipofikiwa dokta akapita na kusema na kuniuliza, huyu mtoto amefanyeje? Kwani umemzaa hivyo? Nikasema hapana, sijamzaa hivyo. Ni alikuwaje? Nikamuelezea. Akasema kweli? Akasema eh. Akasema hapana. Kwani hawakumfunga labda bendi ile ya kutafutia mishipa? Nikasema hapana, hawajamfunga. Walivyomwekea kanyula, walibadilisha kanyula? Nikasema hapana, hawajabadilisha, ila ni ile ile. Dokta akasema hapana, hii itakuwa ni nini? Kanyula. Nikasema mimi, wakaniuliza kwani wewe ulivyokuwa anapigwa sindano ulikuwa unamuonaje mtoto? Nikasema mimi tatizo nililoliona ilikuwa ni Ijumaa ndo alipigwa sindano, alilia sana na hatukujua tatizo ni nini. Dokta namuelezea hivyo, dokta wa Muhimbili akasema tatizo itakuwa kanyula, ilikuwa imelegea ama walichoma vibaya kwenye mshipa. Nikasema dokta, mimi nachotaka nataka mwanangu apimwe kweli vipimo nione tatizo ni nini. Dokta akasema mkono ushaharibika huu. Hata kama ukipima vipimo huu mkono ushafanyaje? Ushaharibika. Unabidi ukatwe. Mimi nikataa. Nikasema dokta, mkono wa mwanangu siwezi kukubali mkono wa mwanangu ukatwe bila vipimo. Naomba tupime vipimo. Akasema usikatae. Tunavyozidi kuchelewa na sumu ya nini? Ya dawa ndio inafanyaje? Ndio inapanda. Nikasema hapana dokta, naomba nipime vipimo. Ndo Jumatano tukamkia, Jumatano ilikuwa Jumatatu hiyo, Jumatano tukamkia kwenye ultrasound. Ultrasound kupima kipimo ikaja wakasema alivyowekewa kanyula baada awekwe kwenye mshipa akawa amekosea, ameweka kwenye kiungio hiki. Kwa hiyo akawa amekata. Wangekuwaisha siku hiyo Ijumaa ndio ingekuwa vizuri, tungekuingiza kwenye mashine ya kuvuta ile sumu ya nini ya dawa, mkono ungekaa sawa kabisa. Ndio siku hiyo nikabahatika, nikaitwa, nikaenda kupima kipimo cha CT scan. Kupima kipimo cha CT scan, majibu yakaja vile vile kama kwenye ultrasound. Hapo ndo nilichoka, nikasema he Mungu nisaidie. Kwa nini mwanangu anaenda kukatwa mkono hivi? Nililia sana mimi kama mama. Niliumia sana, nikaona nikahuzunika sana, nikasema kwa nini mwanangu anaenda kukatwa mkono kwa uzembe wa madaktari? Na kwa nini hawakutambua mapema kwamba ni hivi? Ametolewa hii kanyula, tatizo ni kanyula. Kwa nini siku hiyo hakuniwaisha kunipeleka Muhimbili, mwanangu akatolewa ile, akavutwa ile sumu ya dawa? Kwa nini? Kwa nini Mungu unanificha mimi? Nililia sana. Nililia sana. Baada ya hapo daktari nilikataa, akasema inabidi usaini mtoto akafanyia operation sumu isipande. Nikakaa hospitali nahangaika kuuguza. Bahati nzuri Mungu akanisaidia, nikaruhusiwa, mwanangu akapona. Ndio hivyo.
Mtazamaji, huu ndio mkono wa mtoto Ivona, wenyewe wanamuita Baby of Ivona. Mama wa mtoto ameitaja sana kanyula. Kwa nini kanyula kumfanya mtoto mlemavu? Najiuliza, ni kanyula yenyewe au kuna kisababishi cha kanyula kufanya matokeo haya? Tekla Gabriel ni dada wa Ivona Gabriel ambaye ndiye mlezi wa mama wa Ivona.
Wizara ya Afya kwa ujumla, ili swala lililosababishwa na Mwananyamala kwa kweli naomba walisimamie kiufasaha zaidi ili mtoto wetu huyu aweze kupata haki zake, kwa sababu kitu cha kwanza ameshasababishiwa ukilema wa maisha ambalo sisi hatulipokei kwa sababu limesababishwa na binadamu wenzetu.
Kutoka hapa Hadubini habari kwa kina, Kama kawaida yake, inalazimika kuwa mgeni asiye na taarifa kwa mwenyeji wake, kwa mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala, Dr. Daniel Mkungu.
Sasa baada ya kupelekwa Muhimbili, tukupata taarifa za kilichoendelea huko mpaka baada ya muda baba wa mtoto alikuja mwanae baada ya kukamilisha matibabu kule, akawa anataka, akasema kwamba kule ameambiwa kwamba tatizo limesababishwa na Mwananyamala, na kwa sababu hiyo basi alitaka tumsaidie kuchangia gharama za matibabu. Wakati huo mimi personally nilikuwa kwenye vikao vya waganga wakuu kule Dodoma, lakini alikuwa nilikuwa nimkaribisha, nipa ile taarifa. Of course sisi kama hospitali hakuna utaratibu wa namna hiyo. Kitaalamu hatuoni ni namna gani ile kanula ilisababisha kuziba mishipa ya damu,
Masuala ya kitaalamu yanaingia hapa.
lakini pia blood supply kwenda kwenye mkono, kuna mishipa mingi ya artery, kuna ulnar artery, radial artery, median artery, zote zinapeleka damu kwenye kiganja. Hata ikiziba moja, nyingine bado inaweza ikapeleka. Huwa zinafanya, kuna kitu tunaita zina anastomosis, kuna anastomosis zinakutana, kuna mahali zinakutana. Kwa hiyo hatukuona moja kwa moja ni namna gani ile kanula inaweza kuwa imesababisha huyo mama kupata hiyo tatizo.
Vipi kuhusu uzembe unaodaiwa kutokea?
Kwa issue ya uzembe kwa kweli hapana, kwa sababu alionwa daily na alikuwa monitored daily, na ile ward ambako wanalala watoto wachanga kila siku yuko specialist kule ndani, na watoto wanaonwa masaa yote, daktari yuko muda wote, nesi manesi wako muda wote, na daktari wako muda wote. Kwa swala ya kwamba kwa kuna uzembe, kwa kweli hapana.
Taarifa nilizopewa na mganga mkuu wa hospitali ya Mwananyamala zinanilazimu kwenda katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na hapa nikidadisi kufahamu ni sababu gani zilizomfikisha Bebof Ivona katika ulemavu huu wa kuondolewa kiungo chake cha mwili. Huyu hapa ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano Aminieli Aligaesha.
Kweli mtoto wa Ivona Gabriel tulimpokea hapa ikiwa ni rufaa kutoka hospitali ya Mwananyamala. Ilikuwa nafikiri tarehe 2 mwezi wa 6. Kwa hiyo walimpa rufaa ya kuja hapa kutokana na tatizo ambalo alikuwa nalo. Kwa hiyo alipofika hapa, madaktari pia waliendelea kufanya uchunguzi kujiridhisha zaidi na tatizo alilokuja nalo, na wakaona kweli tatizo lililomleta ni hilo ambalo anahitaji kufanyiwa kupewa huduma. Kwa kimsingi madaktari walifanya vipimo husika na mwisho wake of course pia walifanyia upasuaji wa kuondoa ile sehemu ya mkono inayojumuisha na kiganja. Sasa kuna mambo mawili hapa. Labda niseme tu mama alielezwa kilichoonekana nini, tatizo ni nini na kilichosababisha hata mkono wake kuondolewa. Labda niseme tu kuna mambo ambayo ni lazima tuyazungumze hapa. Sisi kama tunaotoa huduma za afya, kwa level yetu sisi hatuwezi kutoa kwamba tuliona sababu 1, 2, 3, 4, 5 iliyosababisha kukata kwa mkono huu. Zile sababu mama ameelezwa, lakini sisi hatuwezi kutoa kama hospitali. Isipokuwa mimi niseme tu malalamiko ya mama Ivona Gabriel ni ya msingi kabisa, ni haki yake, ni ya msingi kabisa.
Aligaesha anasema malalamiko ya mama Ivona ni ya msingi.
Niseme tu malalamiko ya mama haya, mimi na hakika kabisa yakienda kwenye bodi zinazohusika na of course kufikia level ya wizara wataifanyia kazi, ili maanake sasa hapa kuna Muhimbili, hapa kuna hospitali ile iliyoleta mgonjwa. Sasa huwezi kusema huyu aseme kwa huyu, Sawa, hapo anahitaji mtu ambaye yuko katikati, ambaye ni mtaaluma atakayeona tatizo lilikuwa wapi. Kwa hiyo hicho ndicho naweza kusema, na niseme tu kama kuna mtu ana malalamiko, hasisite kulalamika kwa sababu ni haki yake.
Katika kufahamu zaidi juu ya sakata hili, Hadubini Habari kwa Kina ikazungumza na mwanasheria Saif Ngalinda ambaye anaeleza sheria ya Tanzania juu ya tukio hilo.
Katika sheria zetu kuna sheria ya madhara. Sheria hii inatoa adhabu endapo mtu mwenye jukumu fulani ama taaluma anapofanya jambo kinyume na taaluma yake ama ambavyo inatakikana kufanyika. Kwa hiyo kwa daktari anatakiwa atoe huduma kwa mgonjwa to the best of his knowledge. Kwa katika sheria hii ya madhara, endapo daktari atafanya tukio kama hili na ikathibitika kwamba kuna uzembe, itatakiwa alipe fidia. Na ndugu hawa wanaweza wakafungua shauri la madai chini ya sheria hii ya madhara kwa hospitali na halmashauri ambaye ndiye mwajiri wa huyu daktari, wakimuunganisha na huyu daktari katika shauri hilo. Kwa hiyo watadai fidia, na kumekuwepo na shauri lingine ambalo madaktari walifanya uzembe katika halmashauri ya Urambo, shauri namba 13 ya mwaka 2011, na Mahakama Kuu Kanda ya Tabora iliagiza halmashauri ya wilaya ya Urambo kuwalipa fidia mlalamikaji Mwamini Adamu na mumewe kiasi cha milioni 25 kutokana na uzembe ambao madaktari walifanya wakati wanamfanyia upasuaji mama huyo. Kwa na washauri ndugu hawa, kama kuna dalili za uzembe zimefanyika katika tukio hilo, wapeleke shauri mahakamani, wadai fidia kwa kile kilichotokea.